Hii ni Washington Bureau kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC, na jina langu Harrison Kamau. Mkutano wa Marekani na Afrika umemalizika wiki hii hapa Washington DC, ambapo ajenda mbalimbali zilijadiliwa kuanzia masuala ya hali ya hewa na nishati, kipindi cha mpito cha amani, ulinzi na utawala bora. Kwenye mojawapo ya vikao hivyo, suala la vijana wa Kiafrika na jukumu la wanadiaspora lilijadiliwa kwa kina hata zaidi. Karibu viongozi 50 walikaribishwa na Rais Joe Biden, kuanzia marais mpaka mawaziri wakuu na mawaziri wa mambo ya nje pamoja na mkuu wa Umoja wa Afrika wakijumuika pamoja hapa DC. Mwenzetu Abdi Shakur Abud alihudhuria mkutano huo na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Viongozi hao kutoka karibu mataifa 50 ya Afrika wanarudi nyumbani wakieleza kuridhika kwa sehemu kubwa na mazungumzo yao na Rais Joe Biden na maafisa wa Marekani juu ya ushirikiano mpya kati ya pande mbili. Rais Yoweri Museveni wa Uganda akizungumza na Sauti ya Amerika amesema wameridhika na mazungumzo hayo.
Nimeridhika, nimeridhika. Ni mwanzo mzuri.
Wakati wa mazungumzo ya siku tatu, mikataba kadhaa imetiwa saini kati ya makampuni ya Marekani na makampuni ya Afrika pamoja na White House kutangaza msaada mpya wa uwekezaji na biashara utaogharimu dola bilioni 55. Akizungumza Jumatano kuufungua mkutano huo, Rais Biden alisema kwamba tangu siku ya kwanza ya utawala wake amekuwa akiwasiliana na mataifa ya Kiafrika katika kuimarisha uhusiano wao.
First, the United States is signing a historic memorandum of understanding with the new African Continental Free Trade Area Secretariat.
Kwanza, Marekani imetia saini hati ya kihistoria ya mwelewano na makao makuu ya Taasisi ya Biashara Huru ya Afrika.
This MOU will unlock new opportunities for trade and investment between our countries and bring Africa and the United States even closer than ever.
Hati itakayofungua nafasi kwa ajili ya biashara na uwekezaji kati ya nchi zetu na kuzileta karibu zaidi Afrika na Marekani. Hii ni nafasi kubwa sana kwa ajili ya mustakabali wa Afrika.
This is an enormous opportunity, an enormous opportunity.
Rais Biden anasema ana nia dhati kuhusu ufanisi wa bara la Afrika na ana mpango kabambe kuona bara hilo linafanya maendeleo ya kweli.
Africa's economic transition depends on good government, healthy populations, and reliable and affordable energy.
Kipindi cha mageuzi ya uchumi wa Afrika kinategemea utawala bora, wakazi wenye afya na nishati ya kutegemewa na kwa bei nafuu.
These things business seeks out when they're looking to invest.
Haya ni mambo ambayo makampuni ya biashara huhitaji yanapotaka kuwekeza.
They attract new opportunities and they launch new partnerships.
Mambo haya yanavutia nafasi nzuri na kuanzisha ushirika, na Marekani ina dhamira ya dhati kusaidia katika kila fani.
The United States is committed to supporting every aspect of Africa's growth, creating the best possible environment for sustained commercial engagement between Africa's companies and
Kila fani ya ukuaji wa uchumi wa Afrika utakaohusisha kila mtu na kubuni mazingira mazuri kabisa kwa ajili ya ushirikiano endelevu wa biashara kati ya makampuni ya Afrika na Marekani.
Biden alitangaza pia mlolongo wa mipango ikiwa ni pamoja na kutia saini mikataba kadhaa kama uwekezaji wa dola milioni 500 kwa ajili ya kukarabati barabara na kuweka sera za kupunguza gharama za usafiri na baadhi ya nchi za Afrika. Ametangaza mpango wa dola bilioni 15 kwa ajili ya uwekezaji katika ushirika mpya na mipango mipya ya teknolojia na kutangaza dola bilioni 350 kuendeleza usawa wa malipo na ujasiriamali kwa ajili ya wanawake. Suala jingine kuu lililojadiliwa hapa ni amani na usalama barani Afrika, ambapo Marekani imesema ingependelea kuwahusisha viongozi wa Afrika na kuwasikiliza wanasema nini juu ya swala hilo na msaada gani wangelipendelea kuona. Na kando ya mkutano huu wa viongozi wa nchi za maziwa makuu walizungumzia hali ya mashariki ya DRC, lakini hakuna tangazo lolote lililotolewa. Hata hivyo, Rais Yoweri Museveni amesema wanaamini watatanzua ugomvi uliopo kwa haraka.
Hatukuzungumza kwenye mkutano huu na Waamerika, lakini tulikuwa na mkutano wa pembeni pamoja na viongozi wa Great Lakes wa East Africa tulikutana, lakini vile vile pamoja na Waamerika sisi wawili, mimi na mawaziri wao tuliongea mambo ya usalama.
Na je, mmefikia makubaliano yoyote au mmeweza kuona njia gani Marekani inaweza kusaidia au nyinyi wenyewe mmeweza kutanzua namna fulani baada ya mazungumzo ya Angola na Nairobi?
Sisi tunaweza kumaliza hayo mambo, sio mambo makali sana, tunaweza kuyamaliza.
Sio mambo makali, lakini mapigano yanaendelea. Mmefika hasa ukiangalia wale M23 bado wanaendelea, hawafati makubaliano ya Angola, hawafati ya Nairobi.
Kama wanashtakiana, huyu ameanza, huyu ameanza, lakini tukiwa pamoja sisi wote mambo yatakwisha.
Mbali na hayo, marais wa Afrika walitembelea wabunge wa Marekani na kuzungumza na maseneta na kukubaliana juu ya kuongeza muda wa mpango wa biashara nafuu AGOA, ambapo waziri mkuu wa Lesotho Sam Matekane amesema wamekubaliana kuongeza muda kwa miaka 10 zaidi.
Hata hivyo, viongozi wanasema kuna bidi kuwepo marekebisho makubwa katika mpango huo, na kwa sababu hadi sasa nchi za Afrika hazijafanikiwa kama ilivyotarajiwa.
Asanti sana Abdi Shakur Abud kwa ripoti hiyo nzuri sana. Hapo basi ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau kutoka Washington DC wiki hii, na jina langu Harrison Kamau.